Ni Miss Kanda ya Ziwa mwaka, hebu nikumbushe kidogo hapo.
2021 22.
Okay, 2021 22. What's your big, nini kitu, yani ni nini kitu chako ambacho unajua ni hichi ni special ambacho kimenifanya mimi niwe Miss, kwa sababu kuna warembo wengi sana out there, they never got an opportunity. Sasa kitu gani ambacho unasema kabisa kwamba hichi kilinifanya mimi niwe Miss Kanda ya Ziwa?
Nafikiri ni juhudi, nidhamu, yeah, na kushirikiana vizuri na wenzangu.
Ugumu ulikuwa wapi kuanzia mwanzo wa competition mpaka mwisho?
Ugumu hauwezi kukosekana, lazima utakuwepo, ila ni ile unajua ile watu wanakwambia huwezi kushinda, wamepangwa, yani vitu kama hivyo vinavunja moyo.
Ni kweli zile zawadi mlipewa ama ilikuwa tu ni longolongo?
Zawadi tulipewa.
Na sasa hivi ni kitu gani ambacho unakuwa unakitangaza? Kwa sababu mimi naamini kwamba kuwa Miss unakuwa pia unabeba kitu kingine cha kutangaza kitu fulani. Kitu gani ambacho wewe unakitangaza?
Ya kwanza kabla ya yote hapa Dar es Salaam, mbali na hii Live and Beyond, nimekuja kwa ajili ya bootcamp ya Miss Tanzania ambayo naingia Jumatatu. Kwa hiyo kitu kingine ambacho mimi kama Miss Tanzania na mimi Miss Lake Zone nafanya pia ni ambassador wa hoteli ya Malaika.
Okay.
Malaika Hoteli ni ambassador wao, pia na project yangu ya mazingira ambayo nafanya. Yes.
Tanzania ilitolewa au naweza nikasema kwamba haikupata nafasi kuingia kwenda kushiriki Miss World. Na wewe kama mrembo, how did you feel kuona mwenzenu, kwa sababu naye alipambana mpaka kufika pale, kwenda kutuwakilisha?
Katika ile ya kibinadamu huwezi kujisikia vizuri. Yes, kwa sababu anatuwakilisha Tanzania nzima tujulikane. Kwa hiyo hakikuwa kitu kizuri.
Mimi napenda kukushukuru sana Miss Kanda ya Ziwa. Bana, huyu ni Miss Kanda ya Ziwa. You look so beautiful. 360. Asante sana.
Nashukuru sana.